Ndugu zangu, sisi kama halmashauri tuliondoka kamati ya fedha tukaenda Lindi kujifunza mfumo wanaotumia wenzetu katika uendeshaji wa mauzo kwenye gara ufuta. Swala la ufuta, mwaka tulioumaliza tumelima kwa baadhi ya kata, tumeona ambavyo mwananchi mmoja mmoja amepata mapato. Kwa hiyo baada ya kwenda kuona tumenufaika, tumekwenda Lindi, tumejifunza, tumekubaliana sisi kama baraza kwamba sasa tunakuja na mkakati wa kuhakikisha tunakuwa na zao la kimkakati ambalo ni zao la ufuta na zao sogezi, zao la korosho, ambalo zao hili la korosho pia ni zao ambalo hata nchi imeagiza kupitia Wizara ya Kilimo. Sasa ndugu zangu, mimi niwahakikishie zao la korosho soko ni kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, mahitaji ni makubwa, uzalishaji ni mdogo. Hakika ufuta tulioupata na kwa mbolea ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ya punguzo toka kwenye 130,000, 120,000 mpaka kuja shilingi 70,000, zile mbolea hakika zimetusaidia, zimefanya vyema, tumevuna fedha na sisi tumekuwa na ATM, tumejisikia fahari ndani ya nchi hii, na ndiyo maana tunataka tuwaambukize wanamomba tulime ufuta kwa dhati, kwa sababu pato hilo hutanyang'anywa, pato hilo linakuwa la kwako, faida hiyo inakuwa ya kwako, na kila kitu utakachokifanya ni kwa manufaa yako. Kwa na sisi Momba hatutageuka nyuma, kwa sababu tukigeuka nyuma tutageuka kuwa jiwe. Ili tusiwe jiwe, sisi tunataka tija, tunataka mabadiliko, tunataka halmashauri ijiendeshe kwa kuwa na pato zuri, ambalo pato zuri tutakuwa tunaweza tukawa na uwezo wa kurejesha kwenye miradi inayoibuliwa na wananchi. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nitoe maelekezo na msisitizo, ratiba tuliyoiagiza itekelezeke mapema, tuende kwenye site kwa maana ya kutoa elimu ndani ya muda kabla msimu wa kilimo. Lakini pia maafisa kilimo, nendeni hakikisheni mbegu hizo tunazipata ili tuweze kuwapa mwelekeo wakulima kwamba ni namna gani wanazipata mbegu. Sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutampa ushirikiano wa dhati kwa 100%. Tutaisimamia fedha inayoshuka toka serikali kuu na fedha ya mapato ya ndani ili ilete matokeo makubwa ndani ya Momba. Tutakachozingatia ni sheria, wajibu na taratibu. Kwa hiyo tuwatake wananchi wote wawapuuze wanaopotosha mitandaoni, wanaobeza mitandaoni, na kwa sababu walioko mitandaoni wao walishaona namna wanavyokula, walishaona namna wanavyoendesha maisha yao. Wakiona sisi tunakwenda tofauti, tunawaita na wao basi waje tuungane kutoa elimu kwa watu wetu ili tuweze kwenda sambamba na kuwainua wananchi kufikia katika lengo la pato kwa taifa. Kama mtu mwaka mzima msimu wa kilimo hawezi kufikia hata milioni 1, ardhi ipo ya bure. Hata kama una ardhi bado una uwezo wa kukopa, wa kuweza kuomba, wa kuweza kukodi. Wakati mwingine ziko familia ardhi ipo, hata ardhi haitumiki, ardhi zinauzwa, watu wanasema watu wamepora ardhi. Mimi nadhani upotoshaji wa mtandaoni tunarani vikali sisi kama halmashauri ya Momba. Watuachie tuwajibike, tutimize wajibu, tufikishe elimu kwa wananchi na tushiriki vikamilifu kuhakikisha wananchi wetu wanafikiwa na tija. Lengo letu ni wananchi wawe na uwezo wa kuendesha maisha, wawe na uwezo wa kujitegemea, wawe na uwezo wa kutatua changamoto, kwa sababu tu uti wa mgongo unatokana na kilimo cha muhusika mwenyewe.